Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa umefika wakati wa kuheshimu pira ambalo wanalipiga Yanga. Yaani hili pira ambalo wanalipiga Yanga ni hatari kweli kweli. Pira linafurahisha, pira ambalo ukitazama kwa macho yako mawili kiusawasawa utaona jinsi ambavyo mashabiki wa Yanga kwa sasa wana raha, yani wana furaha kweli kweli. Sasa baada ya ushindi huo, Haji Manara kama kawaida yake pale Yanga ambapo inakuwa inacheza, ikifungwa anasema kitu, ikisare anasema kitu, hata pia ikishinda utaona jinsi ambavyo anasema huku akiwa na furaha ya hali ya juu. Haji Manara baada ya ushindi huo kwa Yanga wa bao 2-0, je, ni kipi amekifanya? Hebu twende hapa tuone kwa upande wa Haji Manara. Sasa kabla ya mchezo huo kuanza, Haji Sunday Manara aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na golikipa Djigui Diarra, namba 2 Kibwana Shomari, 3 Juma Shaban, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Yani Kibangala, 7 Jesus Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Feitoto, 11 Yakuba. Huku wachezaji wa akiba Kabwili, Bryson, Abdara Shaibu, Zawadi Mahuya, Mukoko Tonombe, Farid Malik Musa, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi pamoja na bwana mdogo Yusufu Athumani. Huku pia wachezaji wa akiba wakiwa hao. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika maneno haya: na iwe heri kwa mabingwa mara 27 wa nchi, inshallah tutashinda. Mwisho wa siku Yanga wanashinda bao 2-0, mabao ya Fiston Mayele pamoja na Jesus Moloko. Haya hapa ndiyo ambayo ameandika Haji Manara baada ya ushindi huo. Alhamdulillah, well done wanaume, thanks our fans kwa sapoti yenu kubwa leo. Vipi, bado lile swala la Yanga kukata upepo kipindi cha pili linaendeleaje huko kwa wachambuzi wetu? Lakini pia Haji Manara alionyesha kufurahi zaidi, akaposti video kwenye posti yake ya Instagram huku akaandika: viingilio mnavyoweka katika mechi zetu ni vidogo mno kwa ubora wa mpira wetu, na Azam muwe mnatuelewa tunapotaka channel inayoonyesha mechi zetu isichanganywe na za makolo, please ndugu zetu. Hayo ndiyo ambayo Haji Manara anaendelea kujivunia baada ya ushindi wa Yanga. E bwana, Yanga imebadilika, Yanga inacheza soka safi, Yanga inavutia kweli kweli. Yoyote yule ambaye anaelewa kuhusu mpira atajua tu kwamba sasa hivi Yanga imebadilika, yani ile combination ya pale katikati ni ya hatari. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya Yanga jinsi ambavyo unaitazama kwa hivi sasa? Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.